Naam, kwenye Pitapita za kwangu mpendwa msikilizaji, kwa kiduchu tu pale kwa ajili ya muda ni kwamba nikaenda katika maeneo kadha wa kadha. Na eneo la kwanza ambalo niliweza kufika ni eneo la hapa Nairobi, hapa Kawangware, ambapo jamaa mmoja mtaani hapa alilala tumbo kavu baada ya mkewe kumnyima chajio ama chakula. Inasemekana kwamba kipusa huyo aliamua kuchukua hatua hiyo kumwadhibu jamaa huyo kwa kuwa mtundu. Yaani unajua makosa ambayo jamaa alifanya? Mbona kafika nyumbani kuchelewa? Ai! Ai! Wandada kutoka Kawangware. Yaani mwanaume amepewa time ya kufika. Ukichelewa punishment ni kwamba hutakula chakula. Alafu unajua watu wa Kawangware chakula ni muhimu. Okay, sawa, nimeachia pale. Victor wacha, nimeacha. Anyway, nikatoka nikafika katika eneo la kule Rongai kule Kajiado. Rongai kule Kajiado ambapo si kuna jamaa mmoja wa hapa ameachwa hoi baada ya mkewe kutoroka na kumwachia watoto wao watatu. Inasemekana kwamba mke wa huyu jamaa alikuwa anafanya kazi ndio, na jamaa anafanya kazi. Kwa hivyo jamaa akakataa kutekeleza majukumu yake, hasupport familia. Kisa na maana anasema kwamba mke wangu anapata pesa za kutosha, anasupport, anaweza fanya kila kitu. Kwa hivyo mke akaangalia, akamjaribu kumbembeleza, si tusaidiane, ndoa ni kusaidiana. Jamaa akakataa. Alipokataa ikafika mahali sasa kilipoumana zaidi, jamaa akaanza kuwa na mpango wa kando. Mama akasema, yani mimi nikulelee watoto, wewe pesa zako unapeleka kwa mipango. Mama akatoka akamwachia watoto wadogo, kaenda akamwachia watoto watatu. So jamaa sasa hivi akiwa Kajiado, sijui kama ataenda kazini, atalea watoto, pesa zitatosha, atafuta mpango, sijui. Lakini mpango kando shindwe mfululizo, eh? Shindwe mfululizo. Iwe tabia, iwe funzo kwake na kwa wengine wa tabia kama hiyo. Sasa sijui mama hatahurumia watoto. Haya, wacha basi nikatoka kule nikafika katika eneo la kule Kivaa Masinga, kule Kivaa Masinga ambapo kalameni mmoja wa hapa kamtaliki mkewe baada ya kugundua kwamba alipanga kwenda kwa mganga. Unajua wewe mke wako anatembea, labda wakati mnatembea, labda amebaki nyuma, amebaki mbele, labda alikuwa anaangalia nyanya anataka kununua, alafu anabaki. Alafu ama anakutangulia ukibaki nyuma. Alafu mzee kusonga akapata mke wake, akapata mke wake anang'ang'ana kuna kili chini nambari ya mganga. Unaona zile namba za ati mganga kutoka Pemba, wanaandika namba ya simu hapo chini. Kwa hivyo mke wake alikuwa anang'ang'ana kwa simu, anaandika namba 07 15 anaangalia akiandika. Mpaka mzee akaangalia, mzee unataka kwenda kwa mganga? Mzee akatishia kwamba nitakuacha. Ukienda kwa mganga nitakuacha, nitakutaliki, nitaenda, nitakuacha ukitumia mailizi zako. Sasa sijui alifanya vizuri, alimtishia na kweli karibu achane. Lakini naye alikuwa anatafuta namba ya mganga afanyie. Haya, acha nimalizie katika eneo la Misuni Machakos, ambapo basi kuna pastor mmoja katika eneo la Misuni Machakos ambaye alifika mahali akachukua hatua moja ambayo kidogo haikuridhisha wengi, kwa sababu amekosa chakula, wafuasi hawatoi kitu, amebaki pale kulala njaa. Kwa hivyo akaamua kuchukua baadhi ya vyombo vya kanisa, ile sound system, achukue keyboard ama achukue speaker, akaamua kuuza ndio apate chakula cha kila siku, kwa sababu washirika wamemwacha. Wewe ni mshirika ambaye bado una support pastor wako ama sijui, lakini washirika wamemlenga. Kwa hivyo ikabidi auze part of vyombo vya kanisa ndio apate chakula. Haya, akiwa Misuni sisemi kitu. Sijui kama alifanya vizuri ama vibaya. Angelala njaa ama alifanya vizuri kuuza. Haya, tafakari zaidi, unaweza semezana nami tunapozidi pale kwa moja. Ndipo ndio tanga tanga ama ukipenda pita pita za kwangu. Hizo ndio pita pita za kwangu, msikilizaji. Make sure umesubscribe kwa channel hii. Mungu akutende wema. Sijui ni gani imekwacho zaidi kati ya hizo zote, lakini nawapenda sana. Make sure umesubscribe kwa channel hii. Victor Mandala, na ukisubscribe utakuwa notified anytime tunaweka kitu kipya. God bless you. I love you all.